Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna kitengo cha leo nakiita fasti, sijui nao pia leo mimi sielewi. Bandarini inapewa release kwamba iende, ikifika kilomita 1 wanakamata hao watu. Niwasaidie hivi hawa watu wafanye kazi na wala forodhani bandarini au kama ni mpakani, nikikadiriwa milioni 10 wafata waambie hivi aongeza ni 20 hapo, ili barabarani niwe free. Haiwezekani mtu anaachiwa boda anakamatiwa Kariakoo kila siku na watu wanaitwa fasti. Mbona wakai baharini? Wao wanavizia tu magendo yako nchi kavu, magendo yako baharini, magendo yako mipakani. Wao wafanye kitu kimoja, wao waende pale na wale wakadiriaji. Daudi Maginga milioni 10, muongezee huyo, hapana, nitamkamata kule, tumalizane kule kule, mambo yaishie kule, kwa sababu mheshimiwa, yamekuwa mambo mengi sana. Cha pili nachozungumzia hapa, hawa TRA msiwaingize majaribuni. Mmeweka mafaini makubwa mno, faini ya FD milioni 3,500,000, anajua na milioni 1.5 hapa. Kwa nini faini sio 300,000? Hawezi chukua rushwa ya laki. Kwa maana hiyo umeweka mazingira magumu leo, sijui sajili milioni 7 atakula tatu. Yaani mnawatia majaribuni watu hawa ambao maskini wa Mungu wanatia huruma. Sasa hivi kila mmoja TRA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii tabia ya operation ikome. Ninasema hili, mke wangu ana watoto watano ambao nimezaa naye pamoja. Watoto wanne wazaliwa bila shida yoyote. Mwaka jana akaja mtu anaitwa Maria Kariakoo na operation. Akawa na mke wangu na kikombe anatoka store. Akamkamata mke wangu akashtuka, mtoto wa mwisho operation. Hao watu wanaumiza wakileta sipo wanatumiza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi umri wangu unanizaa. Hivi hivi ni stress. Mfanyabiashara wana shida sana hawa. Wana shida mno hawa. Uchukue pesa uifanye malighafi, alafu hiyo pesa tena baadaye ije iwe pesa na faida serikali ile, benki ile, kwangu wale. Ndio maana ya mvi hizi, lazima nipindue pindue ili nipate. Watu hawa unawaona hapo wana akili timamu. Mwisho wa siku TRA akinidhulumu, nasema tuseme ukweli, akinidhulumu mimi namuonea nani? Serikali lazima niwaibie. Ukweli ndio huo. Na mimi naangalia mnyonge wangu. Yaani mimi leo hapa niibiwa na TRA, maana sio wizi. Mwizi unamwibia ambaye hakuoni. TRA wanyang'anyi, wanatunyang'anya. Mwizi ni yule ambaye hakuoni, umuoni, anaiba alfa nini, anaondoka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, la mwisho la kwangu hili, nayo mengi, lakini wengine pia watasema. Hawa watu ndio maana nikasema kwamba wanajua namba, hesabu hawajui. Mimi sio msomi, ninasoma shule ya msingi, watu hawatoi risiti. Swali hili ni mara ya pili nawauliza TRA, nishauliza tena pale mtaa fulani hivi. Ninakuja kwa biashara, swala la risiti kukimbizana, baadaye nafilisika, nimerudi tena mambo ya risiti. Hao usomi wao unawasaidia kitu gani? Kwa nini watu hawatoi risiti? Maana yake ni kwamba mimi makadirio yangu yanakuwa juu sana, na baadaye nimetumia kuingiza mzigo wangu milioni 10, Mheshimiwa Waziri Mkuu, alafu risiti ya milioni 2, milioni zingine wamekula hao jamaa zetu. Mwisho wa siku sasa mimi nitatoa risiti wapi? Lazima nipindue pindue. Ndio migogoro ni mingi sana. Hawa watu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mngewapunguzia mamlaka, ili jina mngelifuta. Hii mamlaka imekuwa juu mno mpaka wamekuwa na jeuri. Huu mgomo juzi umekusha, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Siku hiyo mkuu wa mkoa pale anaongea, jamani, mkafungua hapa, tunakunja kona kwanza ya pili. Juzi Jumatatu gari ya TRA ya fast inakimbiza watu. Sasa watu wanatoa hii jeuri wanaitoa wapi? Mwabadilishie jina hii mamlaka, mamlaka ya mapato muondoe. Maana mamlaka imekuwa ya waziri mkuu. Waziri mkuu anasema hapo, anasema ni siasa. Yaani waziri mkuu anaongea mkuu tatu kwa mkuu wa nchi wanakuambia ni siasa. Hao watu. Baadaye watu hao hawa unaambiwa mkuu wa mkoa amesema dakika mbili hizi hizi hawa hapo. Je, wapi Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanatuumiza tunakufa. Mimi hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama madaktari wako wanipime. Kama sio matano sita ninayo hapa hapa. Lakini kibabe na najiami tunaenda, lakini kiuhalisia nimechoka Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana.
Asante sana. Haya, wa pili.